Wanasema pengine mmelangua tiketi. Hebu ongea nao kitu.
Yaani kwanza niwaambie kitu kimoja. Mlanguaji yoyote hawezi kulangua kisichokuwa bora. Yaani mlanguaji yoyote analangua kilichokuwa bora. Ukiona chako akilanguliwi, ujue hakina faida. Dalali wa aina yoyote duniani anakinunua ili mradi akauze kilichokuwa bora. Kwa hiyo ukiona cha Simba walanguaji wamekichukua ili mradi akalangue kwamba kina faida ndani yake. Ukiona chako hajakichukua ujue kina faida. Kwa hiyo ukiona mtu kachukua kitu ili mradi akalangue, kina faida ndani yake. Cha Simba, bidhaa ya Simba ina ubora zaidi. Ndio maana hata ukiingia madukani vijola vinauzwa 30,000, jezi ya Simba Sports inauzwa 50,000. Yaani ndio kwenye ubora hapo,
Kwamba ni kitu ambacho kwenye ubora wa hali ya juu.
sio kwenye tiketi tu. Yaani kwamba ukiona kitu kinalanguliwa ujue kina ubora zaidi. Sawa? Jezi ya Simba Sports mpaka saizi, mpaka leo hii inauzwa shilingi 60,000 madukani. Kwamba watu wanataka faida kubwa, watu si wanachukua, ina ubora. Ndio maana hata kwenye tiketi kama zako walanguaji wa madalali hawajachukua kwamba zina ubora au kuna hawana faida nao.
Eti wanasema ni sanda, ni kweli? Wanasema wanasimba eti mmevaa sanda, ni kweli? Mnawaambiaje?
Wana Simba
Eti mnavaa sanda, mnawaambiaje?
yaani hiyo jina au hiyo kusoma, kuna mtu anaitwa Mudi lakini Mohamed huyo. Kuna mtu anaitwa Zaidi anaitwa Side. Kuna mtu anaitwa Chidi Boy lakini Rashidi huyo. Kwa ndio hii Sanda Sunderland. Huyo maneno yake tu, maneno ya kikeni hayo tushazoea.
Bwana wanasimba sisi tuwatakie kila la heri.
TV3, TV3, game on.